Ndugu yangu.
Safi, vipi anti?
Safi, uko poa?
Niko poa kimtindo lakini sio poa kabisa.
Uko poa kimtindo lakini sio poa kabisa.
Ni huzuni, yani washabiki wa Simba ni huzuni, huzuni uliopitiliza. Yani inafika hatua kocha yani wanamzidi mpaka na washabiki kuijua timu. Yani washabiki unaziona yani sababu za mchezaji, yani anamuingiza mchezaji. Wewe mchukulie Miquissone. Miquissone amemkosea nini? Au Ntibazonkiza amempa nini?
Kwa nini?
Ntibazonkiza ni mchezaji kweli wa kucheza dakika 45. Yaani mchezaji mpaka dakika 30 tu kocha mwenye mawazo anaweza akafanya maamuzi ya kumtoa Ntibazonkiza. Ni yani ya mechi ya leo sio wachezaji. Yaani mechi ya leo ni kocha. Kocha ametuangusha asilimia 85.
Kumbe mchezo wa leo ndipo mmeona mapengo ya mwalimu Abdelhak Benchikha.
Mapengo ya Benchikha tumeiona hii mechi ya 4. Hajapata matokeo kutokana na staili yake anayocheza. Wewe haiwezekani ucheze bila striker, hiyo sio timu. Timu unachezaje bila striker? Hii ni mechi ya 4, hajapata matokeo. Leo tunatoka asilimia 80, tunajua kocha kuna kitu amejifunza kutokana na mechi 4 alizocheza. Wewe haiwezekani mechi ya kwanza unaenda bila striker, unakosa matokeo, unafungwa. Mechi wewe haiwezekani ukawa unazuia mchezaji alivyokuwa kama Saido, mchezaji mzuri ila kwa sasa ameshafika yani enough. Kwa sasa ni mwisho yani kwa
Wanasema pengine ni kiwango cha Young Africa sasa hivi ambacho kipo juu zaidi yenu.
Yanga ina kiwango ila sio cha kuweza kuitishia Simba. Yanga ina kiwango kwa sasa ila sio cha kuweza kuitishia Simba. Au ionekane Yanga sijui kubwa sana, iko tu kawaida. Yaani sio kusema ile kiwango kwamba unaenda kucheza na Simba sijui unaogopa. Unaona mechi ilivyotokea.
Kiwango chao sio cha kuwapokonya nyinyi.
Wana kiwango kikubwa lakini sio cha kusema itishie kama klabu ya Simba yenye washabiki wengi kama hivi. Yanga inakuwa kubwa kutokana na idadi ya mashabiki. Umeenda kucheza na Mtibwa, umezidi mashabiki ndio Yanga utaiona kubwa. Sio unacheza na Simba Yanga inaonekanaje kubwa?
Kwa mara ya pili ndani ya msimu mmoja anawafunga.
Sawa, ni mchezo lazima tukubali ametufunga, ila sio mechi ya leo. Hii mechi ya leo si hatujafungwa kwa ajili ya kiwango cha wachezaji. Ni kocha mwenyewe ndio hii mechi ameiuza. Haiwezekani wewe unacheza bila striker dakika 45 unakuja mpaka dakika ya 65 hujafanya maamuzi. Tunategemea mpira ukianza tu sabu zinatolewa. Unaenda mpaka dakika ya 60 na kitu hujafanya maamuzi. Wachezaji wote mpaka wachezaji mpaka wengine anawaharibu, mpaka kina Chama akili zinafifia. Kwa sababu wanamwangalia mpaka yani wachezaji wote akili zote wanamtazama kocha. Kocha hili ina maana haoni. Mpaka wachezaji wana panic kisaikolojia tu, wanajua kwamba huu ni uzembe wa kocha, mpaka wachezaji wanawafelisha.
Unaona kuniambia sababu ya kupoteza Simba na kushuka kiwango ni mwalimu?
Asilimia 85 ni kocha, asilimia 85, amini. Amini hilo, asilimia 85 ni Benchikha.
Ila ni
Mimi mpaka nahisi mwalimu Bongo hataki kukaa. Anatafuta sababu afukuzwe, apige hela.
Ana muda mfupi bado msimu wa
Sawa, hajalizika na mazingira aliyokuwepo kutokana labda na CV zake. Hajui kama yeye mwenyewe anachangia zi drop CV zake. Yaani yeye mwenyewe labda hataki kuishi Bongo. Anatafuta sababu watu wamtimue.
Wanasema mara ya mwisho mchezo wa dabi alikuwa mwalimu Abdelhak na Robert Oliveira Robertinho, mkasema kwamba ubora wake umeshindwa kuwini namna ambavyo Young Africa walivyocheza na mpaka ikasababisha kufungwa idadi ya magoli mengi zaidi. Lakini sasa hivi mnasema pengine mwalimu Abdelhak Benchikha bado hajakidhi kukimiliki kikosi cha Simba Sports. Mnataka nini? Mnataka mwalimu wa aina yupi ili aweze kusema huyu sasa anatufaa?
Matatizo yanakuleta ukumbuke mambo yaliyopita. Kwa sasa namkumbuka Robertinho.
Robertinho.
Namkumbuka sana Robertinho. Benchikha kocha mkubwa sawa, ila ana bahati na Tanzania. Kama alikuwa na kiwango kikubwa ila sio kwa Bongo. Bado. Na mimi swala la kusema sijui amalize msimu kwamba adukue kwamba kuna kitu ajifunze, hapana, tutafeli naye tena tu. Kwa sababu imani ya kwanza, yani ni ngumu sana kocha ukiwa unachoamini wewe kiwe ni hicho hicho. Lazima usikilize watu.
Kwa Robertinho arudi, bora kubaki Robertinho.
Namkumbuka Robertinho. Mabaya yalikuwepo lakini ya Benchikha yamezidi.
Utofauti upi alikuwa nao Robertinho na Benchikha?
Robertinho kwanza ilikuwa unaijua timu inachezaje. Watu wote tulijua kwamba timu ya Robertinho anapaki. Sasa Benchikha tunjue anacheza mfumo gani. Leo amekuja hivi. Wachezaji umekaa benchi na wachezaji nje zaidi ya 7. Wachezaji wote tuliosajili chipkizi. Wachezaji wote wanafeli. Wanafeli kwa kukaa tu majukwaani, yani wote wanafeli. Hata hizi sabu zingine anapiga kutokana tu na kelele tu za mashabiki zinazopigwa, ndio maana anafanya sabu. Sio kama akili yake inanituma nifanye sabu. Yaani anafanya sabu kwa kuwalizisha mashabiki.
Ubingwa upo ama ndo tayari Baba Jeni bye bye?
Kwa sasa ubingwa ngoja tungoje Yanga wacheze angalau mechi 3. Ni kweli kwa sasa kusema mambo ya ubingwa pointi 9 ni nyingi. Kwa ligi lilipofika na kiwango cha Yanga ni nyingi sana pointi 9. Kwa sasa naweza nikasema nainua mikono juu kama mshabiki niliotimiliwa.
Umekubali kushindwa.
Kwa sasa lazima nikubali. Pointi 9 ni nyingi sana. Kwa sababu mtani wako unaharibika kisaikolojia.
Mara ya pili
Mechi zote unaharibu. Yaani Simba hata kama ikipata matokeo Kocha mechi tumeimisi, tumekuja mashabiki 50-50, hajulikani mtu mwenye kiwango kikubwa mwenye kiwango kidogo, washabiki tumejitokeza kwa wingi, lakini